Mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini Mhandisi Patrick Mfugale amesema wapo katika hatua za mwisho kufungua barabara ya pili ili kuruhusu magari yote kupita katika eneo la Kiegea kwa wakati mmoja.
Mhandisi Mfugale amesema lengo ni kumaliza msongamano wa magari yaliyopo katika barabara kuu ya Morogoro-Dodoma baada ya daraja la awali kukatika takribani siku 3 zilizopita. Monica Liampawe na taarifa zaidi.
Siku moja baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutembelea kuona maendeleo ya ujenzi wa daraja la muda la mto Kiegea, hapa njia moja inafunguliwa. Kupitika kwa njia moja kutokana na uharibifu uliofanyika bado haitoshi kupunguza msongamano wa magari.
Hapa tunachofanya tusharekebisha, magari yanaweza sasa kupita angalau moja moja kwenye sehemu husika ili yapungue yapite. Sasa hivi tangu jana saa 2 ile maana foleni kwa upande huu ilikuwa hadi Dumila.
Mtaalamu huyo anatoa mkakati wa baadaye namna ya kuimarisha miundombinu ya barabara hiyo.
Mpango wa serikali ni kuijenga upya ili sasa na yenyewe iwe.
Kuhusu hali ya usalama wa madereva na abiria waliokwama katika barabara hiyo pia ikazungumziwa.
Kuhakikisha kwamba kuna usalama katika eneo hili na wote walioko kwenye msururu wa magari, lakini niseme tu kwamba hatujapata ajali yoyote ambayo imetokea.
Daraja hilo la mto Kiegea lililopo wilayani Kilosa mkoani Morogoro lilisombwa na maji Machi 2 mwaka huu kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha na kusababisha kukatika kwa mawasiliano katika mkoa wa Dodoma na Morogoro. Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.
Na kutoka huko Morogoro sasa twende kule katika mkoa wa Tanga ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali imesitisha uchimbaji wa madini ya bauxite katika mlima wa Magamba wilayani Lushoto baada ya wananchi kulalamikia mradi huo unasababisha uharibifu wa mazingira.
Akizungumza na wananchi kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye uwanja wa shule ya msingi Mabugai wilayani Lushoto, Waziri Mkuu Majaliwa amewaagiza viongozi wa serikali kuimarisha ulinzi katika eneo hilo.
Serikali imefanya maamuzi baada ya maoni ya wananchi wa eneo hili kwamba madini hiyo sasa isichimbwe, imeleta kero, lakini pia hata masuala ya kiafya na mambo mengine. Serikali imewasikia, tunasitisha pasiwe na jambo lolote hapo linaloendelea kuendelea. Lakini pia hapo taasisi yetu inayojenga barabara zetu nayo ilikuwa inachukua pale pale kuna madini, na wao waache kuja kuchukua hapa, watafute eneo jingine. Hiyo ndio kauli muhimu mlikuwa mnatamani muisikie, si ndio? Si ndio?
Baada ya kuzungumza na wananchi, Waziri Mkuu alimtembelea Miri Shemdolwa ambaye ni mlemavu mkazi wa Mombo aliyemfahamu kupitia TBC alipohojiwa na mtangazaji Chawape Nafasi Tuma Dandi.
Karibu.
Asante. Jambo Miriam.
Jambo.
Habari za hapa?
Nzuri.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Ndio, ndio. Nimefurahi kukuona.
Hata mimi Ete.
Nilikuona kwenye television. Unasema namtaka waziri mkuu. Bibi, shikamoo. Nzuri, unaendeleaje? Asante. Ndio, ndio.
Shukuru Mungu.
Vizuri. Miriam. Niambie Miriam, unaendeleaje?
Jambo.
Haya, nimefika.
Karibu.
Ndio nilikuwa unaniita. Nataka waziri mkuu alisikie hili.
Karibu.
Nilikuwa nilimwona yule bwana Tuma Dandi wa TBC alikutembelea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akawa naeleza na mimi nikawa nasikiliza. Baadaye akapewa nafasi, ukasema bwana, mimi namuomba sana waziri mkuu popote alipo anisikie. Aje anisikilize.
Kabisa.
Haya, niambie, nimekuja.
Nataka tujenge nyumba.
Nyumba.
Waziri Mkuu ametoa msaada wa shilingi milioni 5 ili pamoja na michango mingine zimwezeshe kujenga nyumba ya kuishi yeye na bibi yake anayemlea.
Mambo ya Tanga na Waziri Mkuu Shinuna.
Naam kabisa.
Mke wa Rais Janet Magufuli amekabidhi viti mwendo 210 kwa wabunge wa mikoa ya Pwani na Morogoro kwa ajili ya watoto wenye ulemavu, ambapo kila mbunge amepata viti 10 kwa ajili ya jimbo lake.
Mama Janet Magufuli ametoa msaada huo jijini Dar es Salaam ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Taarifa zaidi inasomwa hapa studio na Safina Yasin.
Viti mwendo maalum kwa ajili ya watoto wenye ulemavu. Viti mwendo hivi ni zawadi anaitoa mke wa Rais Janet Magufuli kwa watoto wenye ulemavu kwa mikoa ya Pwani na Morogoro kupitia wabunge wao.
Kila tarehe 8 mwezi wa 3 ya kila mwaka ni siku ya mwanamke duniani. Hivyo basi, nikiwa miongoni mwa wanawake, nimeguswa kusherehekea siku hii muhimu kwetu kwa kutoa zawadi yangu ndogo ya vitimwendo wheelchairs kwa waheshimiwa wabunge ili wawafikishie wanangu wenye uhitaji katika majimbo yao.
Miongoni mwa walioshuhudia makabidhiano haya ni naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson na naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia watu wenye ulemavu Stella Ikupa.
Hivi viti mwendo vinampunguzia mama mzigo wa ulezi wa yule mtoto ambaye hawezi kutembea. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, na katika wiki hii kwa kweli mama umetuonyesha mfano mzuri.
Lakini pia huu ni mfano mkubwa wa kuigwa na wadau mbalimbali, kwa sababu kama serikali tumekuwa tukisema yale ambayo tunayafanya ndani ya serikali kwa kundi la watu wenye ulemavu, lakini pia tumekuwa tukihimiza na kuomba sana wadau mbalimbali kuendelea kuunga mkono.
Mbunge wa Rufiji Mohamed Mchengerwa kwa niaba ya wabunge wote wa mikoa ya Pwani na Morogoro akapata wasaa wa kutoa neno la shukurani.
Na miezi hii yote, miezi hii miwili, kwa upande wa Kristo mwezi wa Kwaresma, lakini kwa upande wa Uislamu mwezi wa Rajabu ni miezi muhimu sana sana. Lakini pia kwa kuwa ni wiki ya kina mama duniani, tunatambua mchango huu ni mkubwa sana kwetu sisi, kwa wapiga kura wetu na kwa Watanzania ambao tunawawakilisha.
Safina Yasin, TBC.
Zaidi ya wakazi 2000 katika vijiji vya Kinambeo na Salala wilayani Iramba mkoani Singida wana hofu ya kukumbwa na upungufu wa chakula kwa kile wanachodai kuwa halmashauri ya wilaya hiyo imewanyang'anya mashamba yao.
Wakazi hao wameiomba serikali kuangalia uwezekano wa kuwarejeshea mashamba yao ili waendelee na shughuli za kilimo. Hii hapa taarifa yake Leonard Manga.
Huu si msiba bali ni kilio toka kwa wananchi wakiomba msaada wa serikali ili waweze kurejeshewa ardhi iliyotwaliwa na halmashauri ya Iramba ili iweze kutumika kwa shughuli za uwekezaji.
Wanaolia wote hawana chakula na hawana mahali pa kulima. Mtupazie sauti kwa mkuu wetu wa nchi John Pombe Magufuli kwamba tuende wapi?
Magufuli, tunaomba utuangalie, tuko tunalia, hatuna mashamba.
Utupe chakula cha msaada, hatuna chakula. Cha pili, tunaomba mashamba yetu yarudishiwe, wananchi wenyewe wapewe.
Nimeolewa hapa hapa, nimesomesha watoto, niko hapa hapa Salala.
Mkuu wa wilaya ya Iramba Emmanuel Wahula amekiri kuwapo kwa mgogoro huo ambao umedai umesababishwa na uzembe wa watendaji waliokuwapo hapo awali.
Ya ekari 551.66. Lakini kwa sababu ya usimamizi mbovu ambao umetokea hapo nyuma, maeneo wakayaacha, wananchi wakaingia kulima, baadaye wakaanza kujenga nyumba na hatimaye sasa imefika hatua katika kusimamia kuyarejesha maeneo ya serikali.
Aidha, ameeleza jitihada zilizofanywa na serikali ambazo zimezingatia agizo la waziri mkuu alilotoa wakati alipofanya ziara yake wilayani humo, ambapo aliagiza wananchi hao wapatiwe ekari 100.
Niunde kamati ya watu 11 ambayo ndio imetengeneza ripoti hii kubwa. Katika kuheshimu agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuwaongezee ekari 138. Kwa hiyo mpaka sasa hivi halmashauri imekubali kutenga ekari 279 badala ya kulifanya eneo lote lile la uwekezaji. Sasa eneo lile pande mbili hizi watapima viwanja, wananchi watauziwa ili tuendeleze mji wetu.
Leonard Manga, TBC, Singida.